Asante. Wewe vipi? Nini?
Oa. Wewe. Oa vipi?
Mimi mwenyewe simuelewi.
Mbona kama tunafuga mataila ndani humu vipi kaka? Vipi bwana?
Mimi mwenyewe simuelewi. Nashangaa na kupiga kelele.
Huu vipi?
Ah, bora naondoke.
Shemeji. Shemeji. Shida nini?
Mimi hata simuelewi, nashangaa tu anapiga kelele.
Oa vipi babu?
Kaka mwenyewe sielewi.
Shemeji sasa unaondoka?
Ah, naondoka.
Una nini?
Kaka nimeona jini hapa kaka. Yaani nimemkumbatia mke wangu lakini nimeona jini kaka, sielewi.
Huyu kalewa. Kama mdudu yule. Ngoja ngoma jini yule.
Kaka msicheke, yaani kitu nilichokiona hapa kitu cha ajabu ndugu zangu yani.
Jipate wewe unatulucha bwana ujue.
Pia kama pombe huziwezi sio unakunywa kunywa. Wewe demu wako geuka jini.
Kaka nimeona kitu cha ajabu sana hapa kaka.
Na demu wako tena kama ajabu.
Kaka sio demu wangu kaka.
Atoka bana.
Sikia mdogo wangu, kama pombe huziwezi, usiforce kuzinywa.
Achanganya huyo.
Kaka sio pombe kaka. Yaani kitu kilichotokea hapa kaka kikutokea wewe kaka.
Wanawake.
Mshikaji wewe mtoto wa kiume, wewe yako mtoto wa kiume, unalia vitu ambavyo havina hata msingi, unalilia nini? Kinachokuliza kitu gani sasa unachokuliza wewe? Wewe nini sasa unachulilia?
Kaka sijui kijini kaka, sina kuelewa kaka. Hiyo kaka.
Kijini tena? Yaani kijini umefanya unalia kile kitoto kile kidole kiko hivi ndo unalia. Yaani ukajua haraka. Yaani sijategemea kabisa kama unaweza kijini tena.
Huyo
Yaani kama tunakaa hapa mimi nikajua kuna jambo kubwa la msingi, jambo la maana kumbe kijini.
oa fresh bwana, fresh.
Hata kile kitoto kile kijeba tu kwa hivyo kichukua kwa maana.
Mtume anatoka jana.
Wacha mambo yako mshikaji bwana. Mimi nikajua una Poa poa brother.
Yaani hicho kijini nikiona lazima nikiue. Lazima nikiue hicho kijini nikiue. Kinanitesa hivi. Faimu. Faimu. Walezi! Chichi! Chichi!
Poa babu.
Oya njooni huku mzee nimemwona huyu kafanya nini?
Nini tena huku?
Angalia mwanangu, huyu mwana mtoka.
Ngoja kwanza subiri.
Poa. Wafai. Huyu kafanya nini wanangu? Kafanya nini? Yesu ndo mlikopo naye kafanya nini?
Si hatujui, sisi tumemwacha hapa analialia.
Sasa analia sasa mtu katoka damu sasa mjue alikuwa analia vitu gani? Sasa ndo nini sasa hivi? Hebu siku masiara na unaweza akafa hivi hivi wanangu ujue. Mungu angalia uko sawa.
Sasa.
Oya wewe. Oya. Oya.
Wafaimacha mapozi mwanangu.
Makuzi gani ndo atoka damu makuzi babu, makuzi gani ndo atoka damu mdomoni hapo? Mtu anaweza akafa tukaenda jela wote huko. Unachukulia poa mtu mpaka anafika hatua hii mtu unafanya nini wanangu?
Sasa sikizeni, huyu wa hospitali. So kuna hizi damu unajua hapa hatujui kitu kimetokea.
Umpelekee hospitali wanangu.
Huyu ni wa hospitali. Subiri kwanza.
Oya.
Huyu ni hospitali. Kwa sababu usema subiri bado vitu vinacheza cheza.
Unajua ndugu yangu unazingua ujue. Nimepoteza muda jikoni kule kutengenezea uji, alafu nakuletea hapa uji unakaza kutumbulia mimacho kama bado na mlango juu. Sasa hivyo utaponaje bila kunywa uji? Kunywa uji upone. Unatumbulia mimacho rafiki yangu mjini wenyewe umekaza. Ah, wewe uji nakupea kwenye pua.
Wewe tena huko. Kwa asiku ngoja kwanza.
Oya vipi babu?
Vipi hapa?
Damu ziko wapi?
Damu si uji huu. Wewe mwaga uji. Damu ziko wapi ndugu wangu? Damu ziko wapi? Huu ni uji. Sasa
Sasa mwaga uji chini sasa ndo nini sasa?
Ujue mdogo wako umeona mambo anayofanya mdogo wako.
Mfano udondoka na kitu. Fanya mpaka udondoke.
Bado kidogo.
Kuna damu.
Kila siku nakuuliza mambo anayofanya mdogo wako, mambo yako. Mambo yako hizi sigara hizi. So, hizi sigara hizi. Sasa angalia kwa hizi damu. Kamwaga uji wa mgonjwa anakwambia unamuelewa, unamuelewa
Sasa damu ziko wapi? Damu ziko wapi? Damu ziko wapi? Kuna damu, huu damu. Usiuji huu. Kuna damu.
Damu ni bwana unazingua bwana. Angalia sababu yote ushamwaga sasa. Tuko tunafanya kazi ya kutengeneza.
Kwa kama uko uji ungeacha.
Uji umewekwa mavitu kibao, kuna maziwa, kuna kila kitu unagharamikia uji unamwaga.
Ya mwanangu kuna vituko mwanangu, kila siku kila mtu anaamka na jambo jipya.
Uji.
Huyu kaja na hili, huyu anakuja na hili, aone uji sasa anamwaga chini akwambia damu uji mko damu hizi damu hizi. Hizo damu ziko wapi hizo na wewe?
Cheka kumwagia mwagia cheka. Cheka kumwagia mwagia. Mtu anaumwa au unamsumbua sumbua, cheka kumwagia mauji. Akatengeneza uji. Nenda katengeneze uji kule.
Katengeneze mwingine basi, maana ushasumbua. Ah. Sasa ndo nini sasa hivi?
Hizi changamka, sio kikombe hiki. Huu uji unaona damu iko wapi? Wewe unajua damu wewe? Shika katengeneza uji kule. Shika. Pita hapa.
Ah.
Hebu njoo basi.
Ndio kila siku mnasema pombe, mdogo wangu pombe haziwezi, pombe haziwezi. Ndio pombe anaanza kunywa kunywa hizo zinakuja za mchanganya changanya, sio mibangi bangi yake na lipuka lipuka, kama bangi labda inalipuka yenyewe tu. Sasa angalia huja na mwaga chini anasema damu. Bangi sio chai, watu wanashinda hata kuelewa. Bangi hizi.
Sasa ndugu wangu kama hutaki kula utakuwa unashindwa kula, sasa kula utaponaje sasa hivi? Lazima ujitahidi ule. Ukishakuwa unakula ndio unapona. Unajua najua vyakula vingi tu vinakushinda kula. Basi kunywa hata uji huu. Kupona ukishakuwa unakula utapona. Umeelewa bwana? Hebu kunywa uji basi, maliza kwanza hata hapa kibakuli. Maliza kwanza basi. Sasa nafikiri anapona bila kula kweli jamani? Hebu kunywa basi. Kunywa na. Fungua basi mdomo. Unaona bwana? Ukishakuwa unakula kama hivi.
Chichi! Chichi! Wa vipi babu? Ah. Kwani kuna nini? Mbona kama mimi sielewi mambo yanaendelea? Mbona kama sielewi?
Sema ujue unarusha, mimi nilikuwa nimelala ujue. Shida nini?
Yaani hapo kuna kitu kimetokea hata sielewa. Ni kitu mimi namnyusha uji hapa. Ghafla kapotea. Anaonekana kile kitu kimelala, kinaonekana hapa kimelala, alafu kipo tu kimekaa, kitaki akijengi nataka nini, kipo tu kimelala.
Ah, kwa mimi juzi hapa nilipokuwa nasema uji una damu, mkaona kama ile mimi nimevuta bangi. Sasa tunaangalia libakuli. Mambo zao sasa mtoto yuko wapi?
Ah, mimi bwana basi.
Haya, sawa.
Mimi basi bwana huyu bwana. Mimi basi.
Haya.
Ah, mambo gani ya kila siku?
Haya.
Sasa mgonjwa sisi tunafanyaje sasa hapa? Kwa sababu sasa mimi mbona kama sielewi. Basi wamchukue basi. Eh? Ah.
Wa babu kule wa kwako. Mimi siji tena huko, siji. Mimi si nilikuwa nacheka baridi. Ah,
Na wewe lala huo kuangalia TV.
Watu tumelala nje. Mbona nikatuleta nje hapa?
Najua basi.
Wanangu utani bwana, mbona tumelala nje sasa? Mimi nilala ndani au?
Nyumba hii.
Wanangu huu ni tunaleteana huu.
Hii nyumba hii. Hii nyumba ina shida. Yaani hapa kama mtoto masiara, kuna siku tutakuja kupotea wote. Kuna siku tupo kwenye shimo, tumefukiwa, biashara imekwisha. Turubai.
Usi mgonjwa. Kafikaje kuna kata na huko?
Ah.
Ninaondoka humu ndani. Brother, mimi mwisha kuchoka umwe.
Au tunaondoka wote.
Wewe mtu wewe ni mgonjwa, twende ndani.
Twendeni kabisa.
Twende ndani, twende ndani.
Utana umo. Mimi nishachoka, unanisikia brother, mimi naondoka tayari, mimi napote.
Huyu hapa anauma wiki moja. Mbeni ndani. Mambo yameshakuwa mengi ndani, mambo yameshakuwa mengi ndani. Ndani
Wacha tumbebe tumpeleke ndani mgonjwa.
mshike kiunoni hapo. Mshike kiuno hapo, sika vunjika. Na sio mambo ya kufa ya kuwafanyia mchezo mzaa hata mara moja, kwa sababu tayari kuna mzito anaumwa hapa. Tutakuja kuisha wote ndani, tutafia huko. Lazima tukae tufikirie, tujue tunafanyaje. Ikiwezekana tumtafute huyu mama mwone alotuuzia hii nyumba, tuongee naye. Eh? Si tunaelewana jamani?
Katika siku ambayo umeongea pointi kubwa sana ni leo. Siku zote huwa unasema ndugu wangu umevuta bangi, sio unasema, yaani unaongea masuala mabangi ambayo hayana mantiki, lakini leo umeongea pointi kubwa sana. Ni mwenyewe imenijenga.
Ako kila siku mimi naongea pumba, kila siku naongea mimi naongea pumba pumba tu si.
Sasa wewe uone.
Kumbe wewe umeanza kunidharau sasa, umeanza kunichukulia. Eh? Umeanza kunidharau sasa hivi, si ndio?
Ah, sio kukudharau. Sasa mimi neno gani baya ambalo mimi nimeliongea? Sasa mimi nimeongea neno gani baya?
Mimi ni kakako Chichi. Umeanza kunidharau, si ndio?
Ah, nitupe bwana.
Oya mwache bwana. Ah, mambo gani sasa kuleta yapo?
Angalia ujue. Sawa. Angalia Chichi. Mimi nataka kuchukua makofi una mimi mbaya.
Achana naye. Wewe achana naye wa nini unapigana naye kelele wa nini huyo?
Endelea.
Alafu leo ukiwa unaongea na kaka zako unatakiwa ujue unaongea na kaka zako. Sio unajiachia tu unaongea ongea maneno ambayo hayana maana yoyote. Kuwa na adabu bwana, sometime unazingua ujue. Au tunataka tujadili kuhusiana na swala huyu mgonjwa. Huyu anaumwa. Nyenye mmeona tumeenda hospitali tumempeleka huyu jamaa, hamna chochote ambacho kinaonekana. Anaonekana haumwi kitu. Kwa hiyo tatizo lishakuwa kubwa, alafu na ugonjwa wake ushakuwa serious. Umeona bwana? Atakuja mtu kutufia humu ndani, alafu tukajua hatujui tuanzie wapi. Umeona? Kwa hiyo tujadili kuhusiana na hili swala au mwingine ajabu ajabu tuachane nayo. Umeona? Haya maujiza huyu mtoto sijui mtoto jini tuachukulia chukulia poa, lakini ashazidi kuwa makubwa. Hii nyumba kama tungekuwa tumepanga tungeshaondoka. Lakini hatuwezi kuondoka tukaacha hela hapa. Umeona? Kwa cha kufanya tumtafuteni yule mama tujue tunafanyeje. Umeona? Sisi tushanunua tayari hii nyumba, turudishie hela zetu, tujue tunaenda kuishi sehemu nyingine. Umeona bwana? Kwa mambo asiwe mengi, au cha kufanya tujadiliane tujue tunafanyaje kuhusiana kumpata huyu mama aliyetuuzia hii nyumba ya, kwa sababu ametuuzia si matatizo. Hatuwezi kuendelea kuishi humu. Umeona? Tujue tunafanyaje, huyu jamaa ameshakuwa mgonjwa sana huyu. Na tujue hatima yake itakuwaje yani.
Yeah. Namba yake ipo pale. Ipo kwenye simu pale. Itabidi tumpigie, tumueleze, ikiwezekana tukutane naye hapa kesho mapema tu asubuhi, tuzungumze naye, tupate ufumbuzi wa hili swala haraka iwezekanavyo, kwa sababu tayari kuna mtu tayari kashaanza mpaka na kuumwa na haijulikani anaumwa nini. Eh? Mimi nafikiri lazima tukae pamoja tuzungumze yule mama.
Sasa inabidi tufanye hivyo wanangu, tumtafuteni yule bi mkubwa tuongee naye vizuri. Umeona? Atueleze kwamba inakuwaje na sisi tunawezaje kuipata hela yetu ili sisi tukaishi sehemu nyingine. Kwa sababu ni mtihani. Na mtihani sio mdogo, hili tatizo lishakuwa kubwa. Umeona? Kuna siku tutakuja kufia mtu ndani alafu tukawa tuelewi. Sema masiala.